Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hawa wenye malori walikuwa wakijisaidia kwenye mifuko, kwenye chupa, wanatupa pembeni.
Hawana sehemu ya kuchezea, matope, wanaangukia kwenye matope, yani uchafu.
Ni baadhi ya kauli za wakazi wa eneo la Mkanyenye, mtaa wa Mbugani A, kata ya Mbugani jijini Mwanza, wakilalamikia utaratibu wa malori ya wauza viazi na karoti kuegeshwa kiholela katika eneo hilo.
Mtu akaanza akapita, lakini hizi barabara nzima inafungwa. Ina maana sisi wengine hatuna nafasi tena kufanya biashara yoyote.
Mwananchi Digital imetembelea katika eneo hilo na kukuta shughuli za upakuaji wa bidhaa mbalimbali katika malori hayo zaidi ya 20 zikiendelea, huku kukiwa na tope lililotuama kutokana na uharibifu wa barabara uliosababishwa na malori hayo. Malori hayo yamegeuka kero kwa wakazi wa mtaa huo, huku wengine wakidai kuwa yanaziba milango ya nyumba zao na biashara zao kama inavyoelezwa na baadhi ya wakazi hao.
Hawa wenye malori walikuwa wakijisaidia kwenye mifuko, kwenye chupa, wanatupa pembeni. Kwa hawa hawa watu wa malori na wenyewe viazi vyao vinapokuwa vimeharibika wanatupa mtaroni, vikioza vinakuwa vinanuka, yanakaaga mpaka siku 4 mpaka 5, nyingine zinamaliza mpaka wiki.
Kwa upande wetu wa watoto kwa kweli sio mazingira mazuri, kwa sababu hawana pa kuchezea. Hata sisi unakuta maji tunapikia chakula humu ndani, sasa kuvuka kwenda sehemu tunakupeleka yani ni kazi sana, tunashindwa kupita.
Mtu akaanza akapita, lakini hizi barabara nzima inafungwa. Ina maana sisi wengine hatuna nafasi tena kufanya biashara yoyote. Kiusalama ni sio nzuri, sababu hapa kuna makazi ya watu. Ina maana kwamba inaweza kutokea labda emergency, mtu mgonjwa anaumwa, anapitishiwa wapi? Shida iliyopo hapa.
Natakiwa niibebe niipeleke site kwa ajili ya kufanya service kwa mteja. Sasa hiyo kilo 50 unaibebaje? Maana gari haliwezi kufika hapa ofisini kwangu. Kwa hiyo inabidi niingie gharama kupata watu wa kubeba huu mzigo mpaka barabara ya pili. Na tumekuwa tukilalamika sana, tumekaa kama kikundi, tumeenda kwa mtendaji wa kata, tumemweleza hii habari, lakini yeye anasema nafasi yake ni finyu, hana nafasi ya kuzuia haya malori yasifike hapa. Basi tuwaomba kama yanakuwepo haya malori na ni Watanzania wenzetu wafanya biashara sawa, lakini wakae upande mmoja ili njia ipatikane upande wa pili, ambapo hata ikitokea dharura mtu anaweza akapata njia ya kupita. Lakini ndio kama unavyoona hakuna mtu anayesikia.
Hata hivyo, mwenyekiti wa wauzaji viazi na karoti katika maeneo hayo, Majeshi Kikai, amesema wamelazimika kuegesha magari yao katika eneo hilo kutokana na eneo la soko la Mbugani wanapotakiwa kuegesha kujaa malori, huku wakihofia bidhaa zao kuharibika.
Mimi naitwa Majeshi Nyamgoncho Kikai, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa kuuza viazi na karoti. Tunapaki hapa kutokana na nafasi, kwa sababu nafasi zimebana kule ndani, kuna malori yamejaa na hatuna mahali pa kuweka, hata malori yanashindwa kupishana. Ndio maana tunaweka biashara zetu katika eneo hili ili na sisi tuuze. Kutokana na hiyo biashara tunazofanya ni mali kuoza, tukiweka kule zinaoza na tunapoteza mitaji, wakati mitaji yetu sisi ni ya mikopo na tumekopa benki, na benki tusiporejesha tunahakikisha kabisa kwamba tunataifishiwa hata manyumba zetu. Ndio maana tunaweka mali hapa ili tuweze hata kuuza, ili biashara yetu iende na tuweze kurejesha vizuri.
Kwa jina naitwa Bernard Wegoro Katuba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbugani katika ndoa jiji la Mwanza. Hata mheshimiwa, ni kero nyingi. Kwanza sehemu hata ya kujua wale watu hawana, lakini pia wale watu unapowaambia kabisa kwamba tupishe njia wanakuona matusi ya ajabu. Lakini la tatu pia ikitokea hatari ya moto, hata sehemu ya kuweza kupata huduma kwa haraka haiwezekani mheshimiwa. Tumefanya vikao vya kila aina ikiongozwa Mheshimiwa Diwani Ezekiel Emmanuel Bahebe, lakini pia kwenye ofisi za chama pia hili swala nilishughulikia.
Naye meneja wa wakala wa barabara mijini na vijijini Tanzania TARURA jiji la Mwanza, Danstan Kisaka, amethibitisha kuwa na taarifa ya malori hayo kuegeshwa kiholela, huku akiahidi kufanya kikao na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza ndugu Haloni Kagurumjuli ili kupata mwarobaini wa suala hilo.
Utaratibu ni kwamba naandaa utaratibu hapa ni mpate mkurugenzi, tukae pamoja tukubaliane, kwa sababu linaonekana linakuwa kero kwa watumiaji wengine wa barabara.
Ili tuweze kuona njia sahihi ya wao waendelee kuna kazi zao za kukusanya mapato, lakini kwa maeneo sahihi. Aidha watenge maeneo kwa ajili ya hayo malori kupaki ili wao waweze kukusanya. Otherwise tunakuwa tunaleta changamoto kwa wananchi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.